Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehma na amani kumtakia kiongozi wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, kutokana na hali ya baraka ya mvua inatunyemelea, lakini vyote ni vizuri na Mwenyezi Mungu atatulinda katika hali hii mpaka tumalize ibada yetu ya Eid al-Fitri. Tuseme inshallah. Nikiwa nimefuatana na afisa uhusiano na mawasiliano na mipango Sheikh Othman Hoti pamoja na Dr. Harith Nkussa ambaye ni mwandishi maalumu wa ofisi ya Mufti makao makuu, lakini pia na mimi kama mratibu na katibu wa sekretariat ya Baraza la Ulama Taifa, tuko hapa kwa ajili ya kuleta salamu za Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Abubakar Zuberi ambaye leo anaongoza ibada ya kitaifa inayofanyika jijini Dar es Salaam chini ya mgeni rasmi Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Kwanza ni wasii kabla ya salamu hizo. Kuna kaida kwamba baada ya swala ya zarakaa mbili watu huondoka katika mawanja haya. Tafadhalini, ili uweze kujulikana umefanya ibada ya Idi ni kupata vitu vyote viwili, kupata rakaa mbili na kupata hutuba mbili zitakazoendeshwa na kusimamiwa na maimamu wetu. Ukiacha kimojawapo, ukiulizwa huko mtaani waambie nilienda kuangalia watu na nimerudi salama, lakini usiseme ulikuja kuswali Idi. Kwa tujitahidi dakika 5 15 atakazotumia khatibu tuwe naye kama tulivyokuwa na mtu aliyetuswalisha. Ama la kwanza la Mheshimiwa Mufti ni ule ule utaratibu wake wa kusisitiza kuhakikisha tunaendelea na umoja wetu hapa Tanzania. Umoja wetu ndugu zangu ni muhimu, kama wazee wetu akina Mzee Ismaili Daudi maarufu kama Victor na wazee wengine wanavyohudumisha hapa Dodoma, basi uendelee dunia nzima na Tanzania nzima katika hali hiyo. La tatu na la mwisho, Mheshimiwa Mufti anawaomba sana katika ibada hizi tunazozifanya, tulioko hapa na wengine nje ya hapa, tuendelee kuiombea nchi yetu ya Tanzania. Na tunaposema kuiombea nchi yetu ya Tanzania, tunamkusudia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa nini tunamuombea Samia Suluhu Hassan? Ni kwa sababu nchi ndiyo anayoiongoza. Kutengamaa kwake ndo kutengamaa kwa nchi. Kuwa na busara na hekima, afya njema ndiyo kutengamaa kwa nchi. Mmeona jinsi marais wanavyoyumbishwa au wanavyotetereka na nchi zao zinatetereka. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba viongozi wetu kwa mujibu wa utaratibu, na hasa sisi Waislamu tuna kaida ya kuwaombea viongozi wetu wa kitaifa na kimataifa, kwa maana kutengamaa kwao, kuwa waadilifu, kuwa wema, kupata afya nzuri, ndiyo sisi kama wananchi tunakuwa katika hali